Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
E bwana, kuanzia Ijumaa ya Juni 10, 2022 kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na sintofahamu ama tunaweza tukasema watu wengi wakisema kuna sakata ambalo linaendelea baina ya wanakijiji wa Loliondo lakini pia wanakijiji wa Ngorongoro pamoja na serikali ama jeshi la polisi, ambalo tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, haswa viongozi wa siasa, lakini pia wanaojiita wanaharakati. Kwa mfano tumeona aliyewahi kugombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, yeye aliposti na kuandika kuhusu hicho kwa ameposti video ambayo Twitter waliweza kuitoa, akimaanisha kwamba kuna kitu kinaendelea kule Loliondo, Ngorongoro ambacho sio sawa kwa upande wake. Lakini vile vile Godbless Lema ambaye alikuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ni mwenyekiti wa chama hicho kanda kaskazini, yeye aliweza kuposti na kuandika hichi kinachoendelea Ngorongoro ni hatari nchini, ni hatari nchini. Uongozi uliokosa hekima, haya ndio matendo yake kwa wananchi. Tusikae kimya, tulie na kuomboleza pamoja na watu wote wanaopitia katika mateso haya. Bado kitambo kidogo sana, haki za binadamu zitakuwa na maana kuliko haki za wanyama. Lakini Godbless Lema alirudi na kuposti video ambayo inaonyesha Wamasai wakiwa wameshika mishale na aliandika, Mheshimiwa Rais SSH, hekima inahitajika katika mzozo huu. Mnaweza msiamini kabisa kwamba machafuko ya nchi yanaweza kuanzia hapa. Lakini vile vile kuna mtu kama anajiita Dupe One ambaye amemtag Maria Sarungi, aliandika, waandishi wakubwa tunaona wanaenda kuripoti kwenye vita kabisa huko Ukraine, ila Tanzania waandishi wameshindwa kuripoti kama mgogoro ka Loliondo. Alafu utasikia mtu anaenda Ulaya anahutubia dash dash akimenya vyombo vya habari, ila sasa vyombo vya habari viko huru, aibu kwake. Lakini sasa kufuatia yote, ambapo tumeona ka viongozi wa vyama vya upinzani lakini pia wanaharakati wameandika hayo. Kule bungeni waziri mkuu aliweza kuulizwa kuhusiana na masuala kwamba je, kuna machafuko yanaendelea Loliondo na Ngorongoro, lakini yeye alijibu na kusema kwamba kwanza hakuna polisi ambaye alikwenda katika vijiji na kuwafyatulia risasi raia. Video inazosambaa au ilizosambaa haihusiki na polisi kamwe, alisema waziri mkuu kule bungeni, ambapo taarifa hii pia imeweza kupostiwa na BBC Swahili na mitandao mingine pia ya kijamii mikubwa mikubwa. Lakini vile vile tukiachana na hayo sasa, kuna watu ambao wao wako upande kabisa wa serikali wakiamini kwamba wananchi wale wanatakiwa wahame kule kwa sababu kwanza wanaharibu uoto asili, lakini vile vile wamekuwa wengi sana mpaka sasa ile mbuga ya wanyama inatoweka na wanyama wao wa kawaida wa kufugwa, ambapo tunaongelea ng'ombe, mbuzi na kondoo, wamezidi kuwa wengi, ambao sasa wanasababisha wanyama pori wanapata magonjwa kwa sababu wanakuwa hawana tofauti ya wanyama pori na wanyama wa kufugwa, kwa sababu wanaenda kuwachungia kule kwenye mbuga. Hivyo kuna watu ambao wao wanaunga mkono jitihada za serikali za kuweza kuwahamisha wanakijiji hao ili kwenda kwenye makazi mapya ambayo serikali imewatengenezea. Kwa mfano, huyu anaitwa Sofia Juma aliweza kuposti picha mpya, picha ikionyesha nyumba mpya ambazo serikali imewajengea wanakijiji yao na kuposti nyumba zao za zamani za nyasi wanazoishi, na kisha akaandika, sisi ndio tunawapenda zaidi ndugu zetu wa Masai kuliko ninyi. Tumewajengea nyumba mpya Handeni, shule na vituo vya afya. Tunawahamisha wasiliwe na simba na wanyama wengine wakali. Kuna mapenzi zaidi ya hayo? Anakuja mtu mmoja eti ni ardhi yao ya asili, waachwe. Ops. Mtu huyo alimaanisha kwamba serikali inawapenda sana Watu wote ambao wa Tanzania pamoja na Wamasai. Ndio maana ikaweza kuwajengea nyumba nzuri, hospitali, lakini pia pamoja na vituo vya afya na kuwataka wahamie kule Handeni ili kuweza kutoka maeneo hayo ambayo ya Loliondo, lakini pia Ngorongoro ambayo wanaharibu uoto asili au wamezidi kiasi ambacho wangetaka kuishi kule au wanachangia kuharibu kupoteza ile mbuga ya wanyama. Lakini sasa tukitoka huko kote, nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa au kimeandika taarifa yake kwa umma juu ya sakata hili au madai haya ambayo yanadaiwa yanaendelea kule Loliondo, ambapo kupitia viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwa mwenezi wa chama hicho John Mrema aliandika tamko la Chadema kuhusu Ngorongoro. Ilitaka serikali kuacha kuvunja sheria, kuvunja haki za binadamu, iheshimu mahakama, spika aunde kamati teule kama walivyofanya waliopita na sio kwa sehemu ya serikali. Wananchi wana haki asili kuishi Ngorongoro. Hicho alikiandika mwenezi wa Chadema ambaye nitakuja kukusomea barua ambayo Chadema ameandika. Lakini vile vile tukumbuke mitandao mingine ya kijamii imeweza kuandika kauli ambapo Dr. Tulia Ackson aliitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria watu na taasisi zinazopotosha kuhusu zoezi la watu kuhama Ngorongoro na uwekaji mipaka Loliondo. Amesema serikali ianze na alirekodi video inayosambaa mitandaoni ikionyesha Masai wakiwa na mishale ambapo video hiyo, kama wewe ni mtu ambaye unatumia mitandao ya kijamii, najua utakuwa umeshakutana nayo, au Masai wakiwa wameshika mishale wakiwa wengi na wakisema kwamba hawaondoki kwenye ardhi yao, watapambania ardhi yao. Lakini vile vile kuna video nyingine mbalimbali zikiwa zinaonyesha Wamasai hao wakiwa huko huko Loliondo, wengine wakiwa wameshika mabango kwamba wanasema save the Maasai from hiyo kitu ambayo inaendelea, lakini wengine wakiwa wameshika mabango yameandikwa tutapambana kwa ardhi yetu hadi mwisho na vitu vingine vingi. Sasa hili ni swala ambalo na sisi tumesema tulisogeze tu kama lilivyo, kwa sababu ukweli halisi wanalijua watu ambao wako kule Loliondo pamoja na huko Ngorongoro. Sisi tunakuletea kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii, haswa hichi ambacho kimeandikwa na watu wakubwa, watu maarufu au wanasiasa wakubwa na wanaharakati. Ambapo sasa ningekusomea barua iliyoandikwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu sakata hili. Chadema wameandika taarifa kwa umma kuhusu serikali kuendesha operesheni ya kuhamisha kwa nguvu wananchi wilaya Ngorongoro. Kwa muda mrefu sasa pamekuwa na mgogoro baina ya serikali na wananchi wa wilaya Ngorongoro unaoishi katika vijiji 14 ambao serikali inawataka wahame kwenye ardhi yao ya asili na wahamie mkoa wa Tanga wilayani Handeni. Wananchi hao wanapinga kuhamishwa kwenye ardhi yao ya asili, na katika kupinga huko waliamua kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki, shauri ambalo linategemewa kutolewa uamuzi mwezi huu tarehe 22 Juni 2022. Wakati wananchi wakisubiri uamuzi wa mahakama, serikali imeamua kutumia nguvu kwa kupeleka jeshi la polisi na silaha za moto kwenda kuweka mipaka na kuwataka wananchi hao kuhama katika vijiji vyao. Katika kuthibitisha matumizi ya nguvu ambayo yanafanywa na jeshi la polisi, madiwani 8 wa kata pamoja na wawili wa viti maalum na wenye viti wa sehemu wilayani wanashikiliwa na jeshi la polisi wilaya Ngorongoro. Wenye viti na watendaji wa kata na vijiji kutoka vijiji 14, kuna taarifa kwamba wamenyang'anywa mihuri ambayo ni kitendea kazi muhimu katika majukumu yao. Aidha, Ijumaa tarehe 10 Juni 2022 kumekuwepo na taarifa kwamba polisi wametumia risasi za moto na mabomu ya machozi kuwakabili wanakijiji hao, na wapo ambao wamejeruhiwa na kuna taarifa ya kuwa kuna raia wamepoteza maisha. Tunatoa wito na hatua zifuatazo zichukuliwe na vyombo husika ili kuliepusha taifa letu kuingia kwenye machafuko na hata hatari ya kutumbukia kwenye mauaji ya kimbari kama ifuatavyo. Sasa wito huo ambao wameutoa Chadema kupitia barua hii, wameanza ya kwanza kusema serikali ikafanya mazungumzo ya amani na wanakijiji hao ili wawasikilize wanataka nini na serikali iamue wanakijiji hao wafanywe lipi, na serikali pia iweze kuambia wanakijiji hao hiyo inataka nini kwao. Mbili, serikali itambue kuwa wananchi hao wana haki yao ya asili ya kuishi katika maeneo hayo, pamoja na kuwa wanalindwa na sheria ya ardhi ya vijiji, hivyo katika muda wote sheria isimamiwe kikamilifu. Tatu, serikali iheshimu utawala wa sheria na hasa utii wa mahakama. Watambue kuwa kuna shauri lipo mahakamani, hivyo wasubiri uamuzi wa mahakama, kamwe wasiingilie uhuru wa mahakama. Nne, serikali waache uhuru viongozi wote na wananchi ambao inawashikilia ili wakaendelee na wajibu wao wa kuwatumikia wananchi na kujenga uchumi wa taifa. Tano, tunamtaka Spika wa Bunge Tulia Ackson atambue kuwa bunge ndio chombo cha wananchi na kinawajibika kuwalinda na kuwatetea wakazi wote. Hivyo aache kuwa upande wa serikali na aache kuwatisha wananchi ambao wanatoa taarifa kutoka Loliondo. Badala yake atumie mamlaka yake kama muhimili kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge kuunda kamati teule ya kufuatilia sakata hili na kutoa taarifa yake bungeni ili ijadiliwe na bunge liweze kuazimia. Tunamkumbusha kuwa yalipotokea mauaji ya raia yaliyofanywa na askari wa wanyamapori, bunge liliunda kamati teule ambayo ripoti yake ilipelekea mawaziri kadhaa kuondolewa madarakani. Hivyo aache kuwa sehemu ya serikali na atumie mamlaka yake kutafuta ukweli kwa maslahi ya taifa. Sita, tunatoa mwito kwa vyombo vya habari vyote pamoja na asasi za kiraia kuendelea kufuatilia sakata hili na kutoa taarifa bila upendeleo. Aidha, tunaitaka serikali na vyombo vyake waache kuvutisha waache aidha tuna yes hapa nafanya. Aidha, tunaitaka serikali na vyombo vyake waache kuvitisha vyombo vya habari na badala yake wafuatilie usahihi wa taarifa hizo kwa ustawi wa taifa letu. Mwisho, tunalaani kwa nguvu zote matumizi makubwa ya nguvu na uvunjifu wa haki za binadamu unaoendelea kufanywa na serikali na vyombo vyake katika wilaya ya Ngorongoro. Imetolewa Ijumaa tarehe 10 Juni 2022 na imesainiwa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje. Hii mimi nimenukuu tu, ni taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia hivyo vingine ambavyo nimekusomea pia nimenukuu vile ambavyo vimeweza kupostiwa na viongozi mbalimbali wa siasa wakiwemo kina Tundu Lissu, Godbless Lema na wengine wengine ambao wameweza kuposti huko kwenye mitandao ya kijamii, wao wakidai kule Loliondo na Ngorongoro kuna hali inayoendelea ambayo sintofahamu au sakata fulani hivi ambalo wanakijiji walivyotakiwa na serikali kuhama, basi sijui waligoma, na hivyo serikali inatumia vyombo vya dola kuwahamisha, wao wakidai kwamba wanahamishwa kwa nguvu. Lakini sasa undani kabisa swala hili tutakuletea baada ya kuendelea kulifuatilia. Hii ni ya juu juu tu ambayo nimeweza kuipata kupitia kwa viongozi hao wa vyama, lakini pia wa kisiasa na wanaharakati, lakini pia taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwa mimi nimenukuu tu kile ambacho wameweza kukiandika wao. Lakini tukumbuke pia waziri mkuu akiwa kule bungeni ameweza kukanusha kwamba hakuna kinachoendelea kule Longido wala Loliondo, na askari polisi hawajafika kule kuweza kuhusiana na risasi na wanakijiji. So mimi nimeleta tu zile ambazo zimeandikwa na wanasiasa, lakini ukweli au undani kamili tusubirie tamko la serikali ama matamko mengine ambayo yatatolewa hapo baadaye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.